Neno la Mungu linasema Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 6. Samueli wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Bwana huua. Wote tunajua kuua ni kukata pumzi, ni mtu kuacha kula ugali, unanyoka, wanakuvalisha wanachotaka. Wewe uliyachuma mengi kwa jasho. Bwana huua, wa Mungu pia anaua, naye hufanya kuwa hai, anauisha na kufufua, maana nguvu zake ni infinite. Jina lake anaitwa Elohim, asili ya nguvu zote unazozijua wewe. Bwana huua, naye hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha mtu, hushusha chini, tena huinua juu. Bwana huua. Tukimsumbua Mungu anaua. Mungu anaua. Na pia Mungu anauisha. Mungu anafukarisha mtu, kumfanya mtu maskini, lofa, kampucha. Na Mungu anainua na tajirisha mtu akiona kwamba moyo wako uko hambo na mali. Yesu akasema mwezi kunitumikia na mali. Maana yake pesa iwe chini yako ya miguu. Pesa ikiwa juu yako inakucontrol. Na Mungu akiona hivyo ni chukizo, maana yeye ni Mungu mwenye wivu, ambaye ni mwenye wivu. Anafulakisha Mungu. Sio maskini wote, wengine ni Mungu tu. Anaona huyu nimempa mali anadharau, huyu nimempa mali anakula mwenyewe, huyu nimempa mali hana adabu, huyu nimempa mali hana heshima, huyu nimempa mali amenyanyasa watu, anakufulakisha. Na tujifunze kwa Ayubu. Ayubu hakufanya chochote, hakufanya chochote Ayubu. Ilikuwa ni mission ya Mungu ili atufundishe kwamba Mungu anaweza akamfilisi mtu muda wote, saa yote, wakati wote, akiona kwamba umemishandle mali alizokupa, misbehave, wendi nayo vizuri sawa sawa, anakufulakisha tu tena kwa dakika. Wafikiria Ayubu, huyu anaripoti huku, huyu anaripoti huku, anaripoti huku, anaripoti huku, kwisha. Kwamba Mungu yeye ni sovereign, sovia, yuko juu ya yote, anaweza akafanya chochote saa yoyote wakati wowote bila kuulizwa na yeyote. Ndio maana anaitwa ni savior, sovia, sovereign God, mwenye mamlaka. Hakuna aliye juu yake wala atakayekuwa juu yake, na hakuna Mungu atakayetokea. Amesema yeye ameapa kwa jina langu na apa, hakuna Mungu aliyewahi kutokea na hatatokea. Ni viapo vya mtu anayejiamini. Lakini wewe au mimi, watu waishatokea, kuna historia mpya, watu waishatokea wengi na wakafutika. Mungu anatajirisha na kufurakisha. Kwa mali tulizonazo hizi lazima tuishi nayo kwa adabu. Zina mwenyewe ati zina mwenyewe mali. Ndo hapa naonya, anafurakisha. Nani mwenye kiburi? Nani asiyeonyeka? Nani asiyesikia? Nani mwenye kujikinai? Anamaliza tu.
A second. Nishaona watu Mungu anamfilisi kwa muda mfupi sana, anauza nyumba inaisha, haponi, nyumba zinaisha, anauza magari yanaisha, anauza mashamba yanaisha, anakatika, watoto wanalia, baba, mbona umeondoka na vyote? Unaambiwa tulieni, tafuteni ya kwenu, yamemfuata aliye yatafuta kwa mkono wa Mungu. Kwa lazima tuwe na adabu na Mungu. Ndugu unayenitazama, mali ulizo nazo sio za kwako, Mungu amezipitisha kwako tu, aone unavyocheza nazo, unavyosaidia watu, unavyohurumia watu. Mungu anakuangalia. Kumbuka ulikuwa unaomba sana Mungu akutajirishe, akuinue. Sasa hivi umekuwa adui wa Mungu, unatumia mpaka mali zako kudhuru watu, umekuwa bosi wa mali, mali na kuendesha. Yesu akasema huwezi ukanitumikia na mali. Maanake yani lazima hela iwe chini yako, isiku drive wewe, isikuendeshe, uiendeshe wewe. Muda wa ibada unafunga ibada, unakuja kanisani, unaenda kanisani. Ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Lawrence Mapunda. Naenda kwenye YouTube. Simu yangu ni 0754 664 398. 0754 664 398. Pia tusaidie, saidia vipindi hivi, tunawafikia wengi sana kwenye redio, zinafika mpaka huko vijijini napowatembelea, wanasema wamesikia. Mungu atakapohesabu kazi, tutashiriki wote ile thawabu. Mungu akubariki.